Akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake waliomchukia wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hamtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Hapo hapo kwanza asema kwa vile ulivyokuwa mwaminifu, ulivyokuwa nini? Mwaminifu katika kile nilichokupa, akampa wewe na mamlaka miji mingapi?
10.
10, akamuongezea. Sawa? Kwa vile tu alivyokuwa nini? Mwaminifu, akamuongezea. Sawa? Kwa hiyo ukiwa mwaminifu unafanyaje? Unaongezewa. Ndio kile nilichokisema kwamba ukiwa mwaminifu wa kufanya jambo pale mwanzoni, Mungu atatanua zaidi huduma yako. Sawa? Tuendelee.
18. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5.
Uwe juu ya miji 5.
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa huu mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema mnyang'anyeni mkampe nani?
Mwenye mafungu.
Yule mwenye mafungu 10. Akasema mnyang'anyeni, maana amepewa fungu moja. Akasema nalifunga kwenye nini? Kwenye reso, ili akija yule aliyelipa nifanye nimpe. Mungu huyu ndugu huyu Kabaira hakutaka alifunge kwenye reso, alitaka afanye alifanyie kazi, si ndio hivyo? Huduma uliopewa wewe Mungu anataka afanyeje? Ufanyeje? Ifanyie kazi. Na kadri unavyofanyia kazi ile huduma ndivyo anavyokuongeza zaidi, sawa? Ndivyo anavyozidi kuongeza zaidi. Kama wewe ni mhubiri, ukienda kuhubiri kule mtaani, utaenda kuhubiri, unaweza ukahubiri kama vile huelewi vizuri, lakini kadri unavyoendelea kuhubiri anakupa mafunuo zaidi. Haleluya. Anakupa mafunuo zaidi ya kufanyaje? Ya kuendelea kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza ukahubiri leo. Ukihubiri leo unatakavyohubiri kesho ni tofauti kabisa, kwa sababu kuna mafunuo mapya unapewa. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Sasa mchungaji akikupanga akikwambia leo utaenda kuhubiri mtaani, usisite site, usione uoga, nenda kahubiri. Huko ndio kukua kwako. Bwana asifiwe. Ndio kufanyaje? Kukua, ndio kukua kwa huduma. Umeona? Sasa huyu mtumwa huyu amenyang'anywa na huyu Kabaira kwa sababu lile fungu aliweka kwenye nini? Kwenye reso. Lakini wale ambao aliyepewa 10 aliongezewa kwa sababu alizalisha, si ndio hivyo? Kazalisha, kapewa 10, akazalisha ngapi? 10. Akapewa miji mingapi? 10 ya kutawala. Umeona? Akaongezewa zaidi utawala. Yule wa matano akaongezewa tena mangapi? Matano, kutokana na vile alivyofanya, alivyozalisha. Utapewa mengi kutokana na vile ambavyo unavyotendea kazi hiyo huduma Mungu alifanya aliyokupa. Haleluya. Nataka Mungu akupandishe kwenye viwango wakati wewe mwenyewe hutaki kupandishwa kwenye viwango. Haiwezekani. Sete. Lakini pia anasemaje? Akamwambia huyu mwenye fungu moja, akamwambia kwa nini wewe ile hii senti yangu moja usingewapa watu ukakopesha watu ikazalisha? Haleluya. Akamwambia kwa nini usingewapa watu wakafaye wakaizalisha nikaikuta imezaa hii senti moja, kwa nini umeifunga kwenye reso? Si amemwambia hivyo? Akamwambia kwa nini umeifunga wewe nini kwenye reso? Kwa nini usingewapa watu wakaizalisha hii senti ikazaa zaidi? Unajua maana yake nini? Maana yake ni hii: wewe ni mwinjilisti, Wewe ni mwimbaji, lakini sasa huna uwezo wa kwenda kule kufanya huduma ya uinjilisti. Karama yako kweli ni uinjilisti, lakini unayo fedha. Wape watu wakafanye nini? Wakafanye uinjilisti kupitia fedha uliokuwa nayo. Haleluya. Hey, unao fedha kununua vyombo, nunua vyombo vikafanye nini? Uinjilisti. Hapo ndio unamkopesha nani? Unamkopesha yule mwinjilisti, unamkopesha. Ina maana faida itakayopatikana wale watakaookoka, na wewe unahesabika na nini? Kuna kitu pale. Haleluya. Hey, lakini huduma uliokuwa nayo umeifunga kwenye leso, fedha uliokuwa nayo umeifunga kwenye leso, kutoa wainjilisti waende wakafanya kazi ya Mungu hutoi, pale pale tu utakuja kunyang'anywa. Unanyang'anywaje? Unajua eh? Ulikuwa mwimbaji, unajua kabisa una huduma ya uimbaji, uko hapa kanisani, una huduma ya uimbaji, uimbi. Una huduma wewe umepewa na Mungu ya kufanya usafi, ufanye. Itafika hatua Mungu anainua mwingine, anainua mwingine, alafu unabakia, oh, huyu kaja juzi tu, nashangaa mchungaji amempa huduma ya kuimbisha, ya kuwa mwalimu wa kwaya. Ah, amekuja juzi tu anampa madhabahu, anahubiri. Hamna. Wewe hujapewa kwa sababu hiyo huduma unayo, lakini hujajionyesha kwamba unayo, umeng'ang'ana nayo tu. Kwa hiyo Mungu akainua mwingine, huduma yako imeenda kwa mwingine. Tunaelewana? Hey, huduma ya kuhubiri unayo, ile huduma ya kuhubiri Mungu anakupa mafunuo. Saa nyingine unaweza ukasimama, yani ukafungua tu Biblia hivi, ukafungua tu ukasoma mstari tu hivi, Mungu akakupa mafunuo katika hiyo mstari uliosoma, akakupa ujumbe mkubwa sana, ujumbe wa kwenda kuhubiri wapi? Mtaani. Lakini huendi kuhubiri mtaani, akakupa ujumbe mkubwa, yani umefungua tu umesoma mstari kidogo tu, akakupa mafunuo makubwa mno. Lakini sasa huendi kuhubiri, umekaa tu, umekaa tu. Mchungaji siku anaenda kuhubiri kule mtaani, anachagua mwingine fulani, utaenda kutuhubiria wewe, utaenda kuhubiri kule mtaani. Wewe si hutaki kusema naweza kuhubiri, umekaa tu kimya. Unaweza ukaambia na mchungaji uende ukahubiri, sasa mimi mchungaji siwezi bwana. Lakini mchungaji ashaona kabisa kuna kitu cha huyu ana huduma ya kuhubiri, huyu ni mwinjilisti. Unasema mimi siwezi, mchungaji anajua mimi siwezi, lakini kumbe kweli hiyo huduma unayo. Umeona hiyo huduma, lakini huendi kuhubiri. Mchungaji anakuambia kabisa twende ukahubiri, anasema mimi siwezi bwana mchungaji, siwezi. Lakini huduma unayo, na kweli mafunuo unayo. Unapofungua Biblia tu hivi unaona maandiko ya kuhubiri unayaona. Sasa mwisho wa siku unajua kinachotokea nini? Ile huduma inaondoka. Inafanyaje? Inaondoka. Unakuja baadaye unafungua Biblia unasoma mistari hata haiji tafsiri yoyote. Unabakia mkavu tu. Mungu akishamuinua mwingine, ujue wewe kile ulichokuwa nacho afanye, anakichukua anapewa mwingine. Unajikuta ulikuwa unafungua Biblia hivi unasoma andiko unapata tafsiri hapo kwa hapo, unamtafsiria mtu ile andiko na analielewa vizuri. Sasa inafika hatua huwezi. Unalisoma unaona unasoma tu kama gazeti. Kusoma gazeti maana yake ni unasoma andiko lakini hupati kilichoko ndani ya ile andiko. Maandiko haya kuna mafumbo ndani ya maandiko. Kuna nini? Kuna mafumbo. Kuna namna ya kulielewa ile andiko ambayo Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuelewa. Haleluya. Sasa ukishakuwa na hiyo karama, Roho Mtakatifu anakusaidia namna ya kuyajua haya maandiko. Na hiyo huduma ukishakuwa nayo, huduma yoyote ile ulikuwa nayo, kadri unavyofanyia kazi, Roho Mtakatifu anakufunulia zaidi namna ya kuifanya hiyo kazi. Haleluya. Hey, mwimbaji vile vile, mwalimu wa kutunga nyimbo. Wewe ni mtungaji mzuri wa nyimbo, unatunga vizuri nyimbo. Ukikaa tu hivi, yani unashangaa nyimbo zinatiririka tu ndani yako, unatunga unatunga unatunga, lakini unazibania zile nyimbo, badala ya kuja kufundisha kwaya, nasema hizi nitaenda mwenyewe studio. Ah, sitaki. Ah, niwape kwaya waziimbe hizi nyimbo, mimi nikitaka kwenda studio tabaki nazo hizo nyimbo. Mwisho wa siku utaenda studio, kile kipaji cha utungaji kitatolewa, atapewa mwingine, utabakia bado unabaki tupu. Utatamani kutunga utoweza. Utatafuta yaani utoweza, utabakia tu mtupu kabisa. Utashangaa anaibuka mwalimu. Anaibuka nani? Mwalimu kwenye kwaya anatunga nyimbo vizuri kabisa kushinda hata wewe. Sasa unabakia tu mimi mwenyewe zamani. Hey, wapo watu wanabakia tu kusema mimi zamani. Acha. Yaani nilikuwa nikifungua tu Biblia hivi nikisoma tu andiko. Ah, yaani nyimbo zinatiririka tu. Nyimbo zinatiririka tu. Sasa iko wapi? Kishachukuliwa. Kishafanyaje? Kishachukuliwa ile huduma imechukuliwa, amepewa mwingine. Amepewa mwingine. Ogopa sana hii. Una huduma ya ushemasi. Japokuwa huduma hii ya ushemasi hii Mchungaji ndiye anayeteua mshemasi. Sasa unapewa huduma ya ushemasi, usimami kwenye nafasi yako ya ushemasi vizuri. Umepewa huduma usimamizi vizuri. Mwisho wa siku unajua kinachotokea nini? Unaweza ukabakia tu ushemasi jina tu, kwa sababu tu mchungaji anaona kwa tu ni mwache. Mchungaji anaongeza shemasi mwingine, anaongeza mashemasi wengine. Akishaongeza mashemasi wengine anasema tunao uhitaji sana wa mashemasi kanisani, tuongeze nani? Mashemasi wengine. Anaona tuna uhitaji kwa sababu wewe uliyepewa huduma ya ushemasi hujasimama kwenye nini? Kwenye nafasi yako ya ushemasi. Ndio maana anaona kwamba kuna uhitaji wa kuongeza nani? Mashemasi wengine. Sasa wale wanaoongezwa sasa wanakuja kukunyang'anya wewe ile huduma uliyokuwa nayo. Wanakuja kukunyang'anya vipi? Mwanzoni ulikuwa na karimu vizuri wageni wanaokuja kanisani. Sasa baadaye unabakia tu basi mweupe. Anaweza kaingia mgeni, umekaa tu kwenye kitu na habari. Sasa yule mgeni sasa, yule aliyeteuliwa sasa, aliyechaguliwa na mchungaji huyo sasa, aliyekuja kuchukua nafasi yako sasa, anapokea wageni kule nje kabisa, karibuni karibuni. Unaanza kusema huyu naye anajipendekeza. Sio kujipendekeza, tayari huduma ya kwako ishaenda. Ashapewa nani? Mwingine. Taji ishaondoka. Haleluya. Taji imefanyaje? Hii imeondoka hiyo. Ukinyang'anya huduma maana yake taji inakwambia bye bye. Utabakia tu pale jina shemasi, jina. Unabaki shemasi jina tu, yani wewe ndio basi tena, hiyo ndio ishaondoka hiyo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaweza ukashangaa mtu anakuja tu ana miezi miwili mitatu tayari ashachaguliwa shemasi. He, hasa mchungaji inakwaje? Huyu kaja juzi tu, kaokoka juzi tu, imekwaje amechagua kwa shemasi? Hamna. Ndio tayari hivyo taji inaondoka ya kwako. Usishangae. Haleluya. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akafanyaje? Akatoa taji yako. Haleluya. Asije mtu akatoa nini? Taji yako. Sisi ni viungo. Bwana apewe sifa. Ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jamani, huu mkono ukikatika wanafanyaje siku hizi? Mkono ukikatika wanafanya? Wanatafuta mkono wa bandia. Si ndio hivyo? Madaktari wanatafuta mkono wa nini? Wa bandia, unapachikwa mkono wa bandia. Ukae pale. Ndivyo wanavyofanya siku hizi. Mikono ya bandia sipo eh? Unaondolewa wewe, inawekwa mbadala pale. Sio ushaondoka, wewe si umejiondoa mwenyewe. Wanatafuta mbadala wanaweka pale. Asikae tupu. Ndio Mungu alivyo. Mungu hawezi kuruhusu hata siku moja nyumba yake kiungo kiondoke. Haleluya. Hawezi kuruhusu kiungo kifanye kiondoke, lazima ataleta kiungo kingine tu kikaze pale. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ataleta kiungo kingine pale kishike kwenye ile nafasi. Kama binadamu tu akivunjika mkono kikatwa, anaenda kutafuta kiungo kingine. Jamani, si zaidi ya Mungu. Si zaidi ya nani? Ya Mungu jamani, si zaidi ya Mungu. Macho, kuna wengine wanavalishwa mpaka macho ya kondoo. Jicho limeondoka na pachikwa jicho la kondoo. Jamani, si zaidi ya Mungu. Atavumilia kiungo kiondoke tu, atapachika kingine. Sasa hicho kinachopachikwa ndio kinakuja kuchukua taji ya yule aliyeondolewa, aliyejiondoa. Ndio anakuja kubeba taji, akikomaa mpaka mwisho anapewa nini? Taji yake. Jamani, taji zipo mbinguni kule. Maandiko yanasema kuna taji za aina tofauti. Kuna wengine watavishwa mataji yanang'aa, yanameremeta wengine. Taji lako linang'arishwa kwa kadri unavyofanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio taji yako inafanyaje? Inang'arishwa kule mbinguni. Haleluya. Nimezungumza kwa marefu zaidi hapo ili tuelewane. Sawa eh? Tamani sana kung'arisha nini? Taji yako. Haleluya. Usikubali taji yako ikaenda na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Toa taji anakuja, usikubali kabisa taji ikaenda na mtu mwingine. Ng'arisha taji yako. Haleluya. Usikasirike. Ukiona mtu ameteuliwa kwenye nafasi hiyo ya kwako, usifanye. Nenda mbele za Mungu, lia kwamba Bwana, naomba unisamehe kama nimekosea, ndio ikaja hii, sawa, naomba unisamehe. Labda kama amekuja kunisaidia kutia nini nguvu kwenye huduma hii niliyokuwa nayo. Haleluya, haleluya. Hapo umenielewa namna ya taji ninavyofanyaje, unavyonyang'anywa. Tumeona huyo mtu kanyang'anywa, si ndio hivyo?
Kama huwezi kwenda kwenye ile huduma, una kazi zimekubana, sawa? Kazi zimefanyaje? Umeajiriwa. Kweli kuna watu wameajiriwa, sete bosi amekubana, lakini unatamani uende kwenye huduma, si ndivyo? Nenda kwa fedha yako, sawa? Nenda kwa nini? Kwa fedha. Kuna mahitaji, muulize mchungaji. Mchungaji, kuna hitaji gani ambalo naweza nikarimudu? Sio lazima mamilioni, hata kama inahitajika 10,000 20,000, ukitoa 500 inatosha. Kama Roho Bwana amezungumza na kuhusu nini? 500. Sawa? Kile kile kidogo hicho sukumwa tufanyaje? Toa. Mchungaji, mimi nimebana kule kazini, sasa tunajua vibarua hivi. Kwa sababu Mungu anatutaka na kazi zetu, si ndio jamani? Mungu hapendi watu ambao hawafanyi kazi. Ndio maana anasema asiyefanya kazi na asile. Ile kazi ambayo ukiondoka wewe ile kazi utaikosa. Tafuta namna ya kwenda kule wenzako wanakoenda. Nenda kwa fedha zako. Sawa? Nenda kwa, lakini zile za kwetu ambazo tunaweza tukaziacha jamani, tufanyeje? Tuziache. Labda kama tukiziacha zitaharibika, toa fedha iende fedha yako. Fedha yako ifanye iende. Sawa? Fedha ikienda utakuwa umeenda wewe. Sawa? Haleluya. Bwana apewe sifa. Usiache kabisa kwenda. Ukitoa fedha unamkopesha nani?
Mungu
Unamkopesha yule anayeenda. Wakiokoka watu na wewe unahesabika na wewe umefanya, umehusika pale. Sawa? Na wewe unahusika, umeenda. Umeenda japokuwa upo kazini ulikoajiriwa, lakini unahesabika pale. Umeenda kwa fedha zako. Ndio maana nasema tumheshimu Mungu kwa nini?
kwa mali zetu.
Kwa matoleo yetu. Sawa? Tumheshimu Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nimezungumza kwa marefu zaidi hapo ili upate kunielewa. Bwana apewe sifa. Umenielewa vizuri hapo eh? Amen. Sasa tukawaone watu sasa. Na hawa ni baadhi ya watu ambao hawakushika kile walichopewa na Mungu wakifanye. Wa kwanza tutaenda kumwona Sauli. Tutaenda kumwona nani? Sauli anakosea, nafasi yake inachukuliwa na Daudi. Sauli anakosea, nafasi yake inachukuliwa na nani?
Na Daudi.
Na Daudi. Sauli alikosea, afu nafasi yake ikaenda na
Na Daudi.